الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على خير خلقه أجمعين محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. صلى الله عليك يا رسول الله وعلى آل بيتك المظلومين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. ما خاب والله من تمسك بكم وأمنا من لجأ والتجأ إليكم سادتي، فنفوز والله فوزا عظيما. قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد: يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. صدق الله العلي العظيم. طيبوا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الثانية يرحمكم الله.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الثالثة على حب فاطمة المظلومة.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni mchana mzito uliojaa maumivu. Ni siku ambayo wapenzi wa Bwana Mtume, wapenzi wa Ahlulbayt alayhim salam, yujaddiduna al-ahzan, wanausimamisha upya msiba wa Karbala. Ni mida ya kutoa machozi na kulia kwa huzuni hii mpya tunayoihuisha leo baada ya kutokea siku ya Ashura tarehe 10. Ni siku ya kutekeleza wasia na maelezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Fatima, kullu ainin bakia yawm al-qiyama illa aynun Bakat ala musab al-Husayn alayhi salam fa innaha ضاحكة mustabshiratun bini'am al-janna yuqtalu atshanan ghariban wahidan faridan laysa lahu nasirun wala mu'in. Salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi kwa binti yake Fatima Zahra, macho yote yatalia siku ya Kiyama isipokuwa jicho lililomlilia al-Imam al-Husayn alayhi salam halitolia, litakuwa na furaha, litakuwa likicheka kwa neema ya Mwenyezi Mungu ya kuingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu atauliwa akiwa na kiu kikali, akiwa ni mpweke, yuko mmoja, hana wa kumsaidia. Salawatullahi wasalamu ala al-Imam al-Hussein pamoja na mashuhada wa Karbala. Kwa hiyo leo ni 40 nyingine ya kumlilia al-Imam al-Hussein alayhi salam kwa mateso makubwa aliyoyapata, na pia kuwalilia mateka watoto na wakina mama wakiwa pamoja na Imamu Zainul Abidin alayhi afdalus salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ndio siku ya kulia, wakati wengine wanacheka na wanafurahi, wanafurahia siku nyuso zao zitakapoingizwa katika Jahannam, yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnari, siku ambazo nyuso zao zitadumbukizwa katika moto, na wanasema ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasul. Hawa watu ambao wanacheka na kufurahia katika masiku haya ni wale ambao nyuso zao zitadumbukizwa katika moto wa Jahannam, na huku wanalia ya laitana, wanajuta, ata'ana Allah wa ata'ana rasul, lau tungemtii Mwenyezi Mungu na tukamtii mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi, machozi yakatutoka kwa msiba wa Karbala na kwa mateka ya Karbala, badala ya kucheka na kufurahia na kupiga ngoma kama alivyokuwa akiamrisha Ibn Ziyad na Yazidi mwenyewe, watu wafurahie kwa mauaji ya kikatili yaliyotokea katika nyumba ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hussein alayhi salam ni kipenzi. Al-Imam al-Hussein alayhi salam ni mapenzi mazito ambayo ametaka yawe hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi haya hayatozimwa na wala hayatofunikwa na kivuli cha aina yoyote, hayatofunikwa wala kuzimwa kwa panga wala kwa hila wala kwa ujanja wa aina yoyote. Nayo ni maneno ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna lil Husayn mahabbatun maknunatun fi qulubil mu'minin, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Hakika Al-Imamu al-Husaini alayhi salam ni mapenzi inayotoka ndani ya nyoyo za waumini, na mapenzi haya hayatokaa yafunikwe hata mara moja. Hila alizozifanya Umar ibn Saad, hila alizozifanya Ibn Ziyad, mateso aliyoyafanya Yazid ibn Muawiya, na namna alivyotumia gharama kubwa kuhakikisha mapenzi haya hayawafikii wafuasi wa Bwana Mtume, nyoyo za waumini. Mapenzi haya yalipeperushwa kwa upepo, yalibebwa na malaika watukufu wa Mwenyezi Mungu, wakayaingiza katika nyoyo za wapenzi wanayemtambua Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na kwa nini siwe hivyo ikiwa tu kaburi lake la Al-Imam al-Hussein kabla hata ya kuzikwa kwake, kabla hata ya kifo chake, ilikuwa ni ziara ya malaika, ni ziara ya mitume wa Mwenyezi Mungu, ni ziara ya mawasii watukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kuuliwa kwake, ambayo si kawaida. Kaburi linazikwa au kaburi linazuriwa, watu wanalitembelea kabla mhusika hajazikwa. Kwa Aba Abdullah al-Hussein ilikuwa kinyume, kaburi lake linatembelewa, linaenda kutembelewa kabla ya kufariki kwake. Tangia Mwenyezi Mungu aumbe mbingu na ardhi, malaika wanalizunguka kaburi lile la al-Imam Aba Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ndio maana ikawa yoyote anayeingia katika ziara hiyo, akaingia katika maeneo hayo, anayekumbana nayo si mambo ya kawaida kwa Aba Abdullah. Bado naelezea tu utangulizi huu, kisha tuje tuingie katika lubul mawdu'. Anasema al-Imam as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hadithi hii nataka kukuonyesha si kaburi la kawaida, si sehemu ya kawaida. Anasema Imam Jaafar as-Sadiq, wakkala Allah biqabri al-Husayn alayhi salam 4000 malaka shu'athan ghubbaran yabkunahu ila yawm al-qiyamah, faman zarahu 'arifan bihaqqihi shayya'uhu hatta yablughuhu ma'mana, wa in marada 'aduhu ghudwatan wa 'ashiyya, wa idha mata shahidu janazatahu wastaghfaru lahu ila yawm al-qiyama. Allahu akbar. Hadithi mnaisikia mara kwa mara katika membari hizi. Ya Aba Abdullah, ya Hussein al-Shahid, amepewa hususia za ajabu al-Imam al-Hussein. Imam Jaafar as-Sadiq anasema Mwenyezi Mungu ameweka malaika katika kaburi la Aba Abdullahi, wako 4000 wako pale. Lini wamewekwa haijazungumzwa. Hadithi hii haionyeshi kuwa baada ya kifo cha Aba Abdullah, baada ya kuuliwa kwake, la hasha. Wako katika kaburi la Aba Abdullah alayhi salam, wako 4000 malaika wanagaragara katika kaburi la Aba Abdullah, wamelowa vumbi katika kaburi lile, halina simenti. Sio sasa hivi ambalo limesakafiwa vizuri, lina tiles vizuri, naonyesha ni zamani, ni vumbi linalindwa, linaangaliwa na malaika.
Yabukunahu ila yaumi alqiyama. Hadithi unaweza ukaishangaa, lakini ndio hususia za Aba Abdullah al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kwa hiyo unapoona tunamlilia usishangae. Yabukunahu ila yaumi alqiyama, malaika hao 4000, idadi ni kubwa mno, wanamlilia Aba Abdullah mpaka siku ya Kiyama. Wao wanalia toka lini hatujui, na kiyama ni lini hatufahamu. Wako tu pale wameloa vumbi, majasho yanawatoka malaika, wanamlilia Aba Abdullah mpaka siku ya Kiyama. Imam Jaafar as-Sadiq anaendelea kusema, faman zarahu arifan bihaqihi salawatullahi wa salamuhu alayhi ya Aba Abdullah,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya Husain shahid, mwenye kumtembelea na huku unamtambua na mapenzi yako yako katika moyo wako, mapenzi yako yanatoka katika machozi yako, moyo wako unaungua. Allahu akbar, harara fi qulubi almu'minin, moyo wako na joto, ni maji ambayo yanatokota. Wallahi hawezi kuogeshwa hata mzazi wa aina gani kwa joto lile, namna moyo wako ulivyochemka, namna maini yako yanavyokatika katika kwa mapenzi ya Aba Abdullah. Arifan bihaqihi, unafahamu haki yake, unamjua ni nani. Akiitwa Aba Abdullah machozi yanalegalega, akiitwa Hussein moyo wako wote unakufa ganzi, unakosa raha. Vipi wataweza kufurahi mtu auliwe namna hii? Aisimamishe dini ambayo tunajifaharisha nayo leo, halafu akatwekatwe vipande vipande namna hii, kisha wapanda farasi zaidi ya 10 waje ukanyage kanyage mwili wake, alafu aachwe katika jangwa la Karbala kwa siku 3 pasina ya kuzikwa, alafu atajwe, wewe uone ni kawaida tu, ufurahie tu. Utakuwa na moyo wa aina gani? Hata Yazidi naye alilia, kuna wakati alikuwa anafika analia. Umar ibn Saad ilifika wakati wanalia, kina Shimri alayhim la'inullah. Imam Jaafar as-Sadiq anaelezea kaburi hili, anaelezea mtu huyu wa ajabu kabisa. Shayauhu, utasindikizwa na malaika mpaka wakupeleke sehemu salama ya utulivu. Na maana hakuna shida wewe ukienda katika kaburi lile. Maneno mengine anasema hakuna yoyote atakayetembelea kaburi lile akawa na huzuni, akawa na shida, kisha akaondoka, alafu bado amejaa na huzuni zake, amejaa na shida zake. La, Allah, Mungu alishakataa hilo, kwa sababu yeye aliuliwa akiwa na huzuni, akiwa mpweke, akiwa na njaa, akiwa na shida. Hakubali Imam Hussein uende na utoke ukiwa na shida na njaa na huzuni na vilio. Hizo ndio karamati, hizo ndio hususia za Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam. Unasindikizwa na malaika mpaka ufike katika sehemu salama, na maana hakuna shida kule ukienda kwa Aba Abdullah. Anaendelea anasema, na ikiwa utaumwa watakutembelea malaika hao. Allahu akbar. Wagonjwa wetu wako watu wakamsalimia Aba Abdullah, wakatembelewa na malaika, wakapewa pole na malaika. Leo ukiumwa tu kawaida, ukitembelewa na ndugu zako, jamaa zake, wallahi unapata afya muda ule ule. Leo tembelewa na malaika wanayetoka kwa Aba Abdullah, wanakuletea salamu za Ali Imam al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Sio tu wanakutembelea kama sisi unakuja mara moja unaondoka. La, ghudwatan wa ashiya. Allahu akbar. Mchana usiku, muda wote wanakuja.
Wanakwenda wanaifanya kama Kaaba, wanakuzungukia mpaka utakapopona. Na inasema, na ikiwa utakufa, jeneza lako wanashuhudia jeneza lako, wanashiriki katika jeneza lako. Wastaghfaruhu lahu ila yaumil qiyama. Wapenzi wa Aba Abdullah, na ikiwa utakufa, sio tu watashiriki katika mazishi yako, sio kama sisi tutabeba jeneza tukupeleke kwenye mwanandani tufunike alafu tukuache. La, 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 la. Wale wataendelea kukuombea msamaha mpaka siku ya Kiyama. Unataka nini? Kipenzi cha Bwana Mtume, unataka nini zaidi ya haya? Maisha gani haya? Unataka nini? Uombewe msamaha na malaika mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zako watakusahau. Kama watakuwa na kumbukumbu, watakumbuka labda ile tarehe uliondoka, wakaweka majlisi, labda mahala imetokea kitu wakakutajataja mara moja moja namna hii. Huenda kwa mwaka ukatajwa mara mbili mara tatu kama kikao. Subhanallah, utasamehewaje hapo? Na maisha ya kaburini ya mwanandani, maisha mazito ya giza, malaika wanakuuliza maswali Munkar wa Nakir, utaishije? Lakini ziara yako kwa Aba Abdullah, salamu alayka ya Aba Abdullah, kaenda kwenye kaburi lake, au kasimama katika paa la nyumba yako, au nje ukamsalimia Aba Abdullah alayhi salam, na huku unamwelekea na moyo wako unavuja machozi, unavuja damu, utaombewa msamaha hivi. Ukiombewa hivi, wewe moto wa nini tena? Moto wa nini tena? Subhanallah. Ndio hayo hadithi ya kwanza niliyoisoma ya Bwana Mtume kumwambia binti yake Fatima Zahra, macho yote siku ya Kiyama yatalia isipokuwa jicho lililomlilia Aba Abdullah. Halitolia, litakuwa na furaha. Na kwa nini usiwe na furaha na unaombewa msamaha na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alipofika hapo Imam Jaafar as-Sadiq kuelezea idadi hiyo ya malaika na kazi ya malaika kwa watu wanayetembelea kaburi na kumsalimia Aba Abdullah, akasema ma lakum la ta'atuna qabra al-Husayn. Unampenda Imam Hussein? Imam Jaafar as-Sadiq unamuelewa hapa anapozungumza. Ma lakum, mna nini sasa nyinyi? La ta'atuna qabra al-Husayn, kwa nini hamuendi katika kaburi la Aba Abdullah? Kwa nini mnakuwa wazito? Thaqaltum ila al-ardi araditum bil hayati dunya min al-akhirah. Allahu akbar. Araditum bil hayati dunya, mmeridhika na maisha yenu haya ya duniani, ya vyakula mnavyovila, mavazi mnayo, vipando vyenu, nyumba zenu hizi, maisha haya ambayo yamejaa mitihani, misukosuko, vyakula ambavyo ukivila wakati mwingine vinakuletea tumbo lako linachafuka. Umeridhika na haya? Ma lakum la ta'tuna qabra al-Husayn fa inna fi qabrihi 4000 malak yabkuna 'inda qabrihi ila yawm al-qiyamah. Salawatullahi wa salamu alayhi. Jueni katika kaburi lake kuna idadi hii ya malaika 4000 wanamlilia Aba Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ndio maana ziara hii ndugu zangu sio kuwa labda mtu asema hii ni wao tu wafuasi wa Imam Hussein wameanzisha. Hapana, Mtume mwenyewe, Mtume akimwambia sahaba wake Jabir, ya Jabir zuru qabra al-Husayn, ewe Jabir mzuru Aba Abdullah al-Husayn, Fa inna ziyaratahu ta'dilu mi'ata hijja wa inna qabra al-Husayn tur'atun min tura'il janna wa inna Karbala ardul janna. Allahu akbar. Maneno ya Mtume Muhammad, hatupingani na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Ewe Jabir, tembelea kaburi la al-Imam al-Hussein, mtume mwenyewe. Hakika kutembelea kaburi lile ni sawasawa na hija za sunna 1000 au 100 hija za sunna, kwenda mara moja. Hakika kaburi lake ni miongoni au ndio pepo yenyewe ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iko katika eneo hilo. Hiyo ndio Karbala. Ndio maana Imam Jaafar as-Sadiq akaendelea kwa kumalizia hadithi ni ndefu, man lam ya'ti qabra al-Husayn hatta yamut kana muntaqisun din muntaqisul iman wa in udkhila al-janna kana duna al-mu'minina fi al-janna. Hadithi inaeleweka vizuri, ambaye anamjua yuko katika safina hii, ameingia katika safina, anawajua Ahlulbaiti alayhi salam, ana uwezo, ameruzukiwa na kila jambo, alafu akawa bakhili, hataki kwenda, huyo dini yake ina mapungufu, imani yake ina mapungufu, na siku akiingizwa katika pepo basi atatengwa na waumini. Allah. Maneno ya Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Akimalizia maneno hayo akisema itu qabra al-Husayn fi asema itu qabra al-Husayn sana marra, basi kwa uchache nenda katika kaburi la Aba Abdullah mara moja japo kuwa kwa mwaka. Hebu angalieni msisitizo huu katika kaburi lile, sio kaburi la kawaida. Huyo ndio kwa uchache ziara yake ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, ambaye leo tuko katika 40 yake na tunamlilia, ambaye alililiwa na mbingu damu kwa siku 40. Mbingu ililia siku alipouliwa Aba Abdullah, siku 40 inalia damu, na ardhi vile vile ililia kwa giza. Mbingu imekuwa nyekundu, ardhi ilikuwa ni nyeusi kwa siku 40. Mabadiliko haya ya ajabu kabisa yaliyotokea, tena yanaenda siku 40, siku 40. Na malaika vile vile walimlilia kwa siku 40, tukiacha wale ambao wako katika kaburi lake. Kwa hiyo 40 40 40 40 ndio hii ambayo imetuweka leo hii hapa. Kwa uchache tumelifahamu kaburi lake, na kwa uchache tumeona umuhimu wa ziara hii. Ndio maana Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam, nikimalizia hadithi hii tuingie katika 40. Katika maajabu ya Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam, wafuasi wa Ahlul-Bayt, maneno haya yanaenda haraka haraka, lakini yasikilize kwa umakini. Akienda katika sijida, katika sala zake za wajibu za faradhi, sisi tumesoma au tunasoma ima uombee wazazi, ujiombee mwenyewe, sema ya Latifu rahamu abdaka dhaifu na mfano wake, ukiwa katika sijida, na ni muda ambao Dua yako inakubalika ukiwa katika mazingira hayo. Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam alikuwa katika uhai wake wote akiwaombea mazuwar wa Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam akiwa katika sijda, salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akisema Allahumma ghfirli wa liikhwani wa zuwar qabr al-Husayn alayhi salam alladhina anfaqu amwalahum wa ashkhasu abdanahum raghabatan fi birrina wa rajaa lima hadawna fi silatina wa sururan. Kisha namalizia Allahumma adkhiluhum ala nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ee Mwenyezi Mungu nisamehe mimi, akiwa katika sijida, nisamehe mimi na uwasamehe ndugu zangu na uwasamehe mazuwar waliokwenda katika ziara ya Imam Hussein alayhi salam, waliotumia mali zao, wamechosha miili yao kwa ajili ya kutupenda sisi Ahlu Baiti alayhi salam. Kwa uzuri huo unaombewa dua na Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam katika sijida. Ndio dua maarufu ya Imam Jaafar as-Sadiq, alikuwa habadilishi dua. Subhanallah, sisi tunabadilisha badilisha kila siku, yeye dua yake ndio hii. Na huyo ni imamu maasum, ana dua nyingi, ana maombi mengi, ndio tunachukua kwao, hatuna mahala pengine pa kuchukua dia, ni kwao. Lakini dua yake inajikita katika muundo huu. Kisha namalizia, e Mola wangu, waingize mazuwari hawa aliko mtume wako Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio tunasema Allahumma adkhilni fi kulli khairin adkhalta fihi Muhammadan wa ala Muhammad wa akhrijni min kulli su'i akhrajta minhu Muhammadan wa ala Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hiyo ndiyo dua ya Imam Jaafar as-Sadiq. Sisi hapa tunaombewa dua, hatujaenda, lakini naamini miili yetu imeitikia ziara ya Aba Abdullah, roho zetu zimeitikia ziara ya Aba Abdullah. Ndio maana umekaa kwa utulivu na kwa unyenyekevu, basi na ya fujo ya aina yoyote. Wallahi, nyinyi ni wapenzi wa Aba Abdullah, nyinyi ni wapenzi wa Imam Hussein alayhi salam. Sasa baada ya kuwa tumeliona kaburi lilivyo, ya Allah, sasa twendeni kwa pamoja Karbala. Sasa tunyanyuke kwa pamoja tuelekee katika kaburi la Aba Abdullah Hussein, na sisi tutamke maneno haya: afatim law nadharti ila sabaya banatuk fil biladi mushattatin falau damat hayatuka lam tazali ila yaumi alqiyamati tandubina. Allahu akbar. Twendeni Karbala. Ya Rabbil alamin. Na sisi tumefika Karbala, tunamwambia ewe Fatima, lau ukawatizama hawa mateka hawa wanayekuja sasa wanavyotembea mateka, mabinti zako wakiwa wamechukuliwa mateka, fil biladi mushattatin, wakitembezwa katika miji. Miji waliotembezwa ni mingi sana. Unawaangalia namna walivyokuwa wanyonge. Falau damat hayatuki ya Fatima, lau Mwenyezi Mungu angekupa uhai wa hapa duniani milele, lam tazali ila yaumi alqiyamati tandubina, Ungebaki Fatima kila siku unaomboleza, unamlilia Aba Abdullah, unawalilia watoto hawa na wanawake hawa. Na kwa nini usilie? Tumesimama na Jabir, tunauangalia msafara unayokuja kutokea Sham. Msafara wenyewe ukoje? Msafara unaongozwa na Imamu Zainul Abidin. Imamu mwenyewe amejichokea, subhanallah. Siku 40 ndugu zangu, sio mchezo. Siku 40 wanatembezwa, wanatembea, wamevimba miguu yao, imevimba miguu yao. Watu wanatembea leo kutoka Najaf al-Ashraf ila Karbala al-Muqaddasa, wanatembea wanaume, wakina mama, mabinti wenye nguvu, wanatembea sasa hivi, wanakula barabarani, wanakunywa, mahema yako vizuri, unalala magodoro, mguu wako ukivimba, kuna watu wanakufanyia massage, hauna shida. Vijana wanaume wenye nguvu wanatembea siku mbili, siku tatu, siku na mchana, wanatoka Najaf mpaka Karbala, masafa ya kilomita 90 na watu hawana raha, hawana amani. Wengine wanashindwa hata kufika, wanabebwa na magari. Angalieni, waangalieni, wanashindwa kutembea, wanabebwa na magari. Zainab anatembeaje? Allah. Imamu Zainul Abidin ulitembeaje? Ulitokaje Karbala mpaka Kufa, Kufa mpaka Sham, na Sham unarudi? Mwenyewe alipoulizwa, ewe Zainul Abidin, hebu tutajie ni msiba gani uliokuumiza? Akasema Sham, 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 Sham. Allahu Akbar ya Zainab. Akasema Sham, Sham iliniumiza, ilinitesa. Kwa nini Sham ilikutesa Zainul Abidin? Anasema tulipoingizwa katika mji wa Sham, wanawake wa Kiyahudi na Manaswara wakawa wanatutupia mauchafu, maukoko ya vyakula vyao, wengine wanatutupia maji ya moto, wanatumwagia maji ya moto, na vichwa vya mashuhada ya Imamu Huseini, kichwa chake kiko juu ya mkuki. Tumechanganywa na wanawake kwa pamoja, alafu wameitwa wanawake ambao si Waislamu wakicheza uchi mbele yao. Imamu Zainul Abidin anasema Sham iliniliza. Baada ya hapo Imamu Zainul Abidin anasema Allah, mwanamke aliyokuwa ni adui mkubwa kwa Ahlulbayt Rasulillah, kwa sababu baba zake na ndugu zake waliuliwa na Ali bin Abi Talib katika vita wakati wa Bwana Mtume. Alikuwa na moto, amesimama katika paa la nyumba yake, mapaa ambayo tunayatumia kumzuru Aba Abdillah na kumsalimia. Yeye amesimama na moto na kijinga cha moto. Imamu Zainul Abidin alayhi salam anasema wakati huo mimi nimefungwa minyororo, damu inavuja katika mapaja yangu, damu inavuja katika tumbo na kifua changu. Yule mwanamke wa Kiyahudi akarusha moto wake juu ya paa lake na likaja likatua katika kichwa changu. Imamu Zainul Abidin akawa anaungua katika kichwa chake. Anasema wallahi, wakati nahangaika namna ya kuuzima moto katika kichwa changu, nilimuona Ammati Zainab.
Zainab akakuta moto ulishashika umeshaunguza kichwa cha Imamu Zainul Abidin alayhi salam, na kilemba chake alichokuwa amekifunga kimeshaungua moto. Imamu anasema Shamu ilinitesa. Angalieni mateso haya kwa Imamu Zainul Abidin. Leo tunampokea katika ardhi ya Karbala. Hivi unafikiri tunampokea amepona? Hajapona, bado mgonjwa. Unafikiri tunampokea kichwa chake kimeshapona kwa siku 40? Kichwa kimeshapona kwa kidonda cha moto? Nendeni mtembelee watu waliounguzwa na moto, walioungua na moto. Mungu atuepushe na majanga. Mungu atuepushe na majanga ya moto. Lakini kwa hizi siku alipelekwa hospitali gani Imamu Zainul Abidin? La wallah, hakuna hospitali yoyote. Sasa tunampokea Imamu Zainul Abidin akiwa anavuja damu kila upande namna hii, ni mnyonge Imamu Zainul Abidin, lakini mdomo wake na akili yake iko barabara kutangaza risala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Ndugu zangu, tunawapokea watu kama hawa. Kisha angalieni, tunampokea mama mwingine Huyu ni nani? Mke wa Imam Hussein alayhi salam, yule mama aliyokuwa mjamzito ambaye kaburi la mwanaye liko katika nchi ya Syria, maeneo kama sijasahau, maeneo ya Halab Humus. Kwa watu walioishi Syria, walienda ziara, wanajua alikozikwa mtoto kichanga kilichotoka katika tumbo la mama yake kilichoharibiwa, Muhsin. Tunampokea huyu mama. Huyu mama alipata majanga, ndugu zangu, na yeye bado anatembezwa, anatembea. Huyu mama alikuwa ni mjamzito, ujauzito wa kwenda kujifungua. Wakati wanaingia katika mji wa Sham, Zainul Abidin anapoambiwa wapi mliteseka sana, anataja Sham, Sham, Sham mara tatu, alafu anataja hivyo, machozi yanamtoka. Imamu Zainul Abidin si mchezo. Huyu ni mama yake, mke wa Imam Hussein alayhi salam ni mama yake. Allahu Akbar. Hii familia imeteseka. Wallahi, tuna haki ya kutoa machozi kwa ajili yao. Tuna haki ya kusikiliza maneno ya Mtume aliyosema, jicho lililomlilia litolia siku ya Kiyama. Kwa nini? Allahu Akbar. Imamu anasema Sham, Sham inaumiza, imenitesa. Anaona mama yake ana ujauzito, lakini namna alivyokuwa anatembezwa bila chakula, bila maji, wakati wanaingia Sham, ujauzito, uchungu kamshika ukawa ni mkali kabisa. Allahu Akbar. Katika ile hali ya kuhangaika hangaika, akadondoka, ndugu zangu, kutoka katika kipando alichokuwa amewekwa mama mjamzito. Kina mama mko wengi wenu mlioko huko mna watoto, mnaona hali zenu mnapokuwa katika uchungu. Ya Rabbi. Akadondoka chini. Alipodondoka chini, wakati amedondoka na garagara chini, Bibi Zainab ambaye wallahi tutakuja kuelezea kuhusu Bibi Zainab misiba hii ya leo ya 40. Wakati ameanguka chini, Bibi Zainab kama kawaida yake, mlezi, anawaangalia huku anazunguka. Mwanamke wa ajabu katika historia, hajawahi kushuhudia mwanamke kama huyu. Ikabidi ashuke na yeye katika kipando kwenda kumwangalia mke wa kaka yake Al-Imam Hussein alayhi salam, ambaye ni mjamzito. Na Imam Hussein alimuhusia, alimwambia, mwangalie mke wangu ni mjamzito, na nimemtaja mtoto aliyeko katika tumbo lake anaitwa Muhsin.
Alipodondoka Zainab kama kawaida yake, akajidondosha kwenda kumwangalia. Alipokuwa anamwangalia, anahangaika naye chini, watoto wengine na wakina mama wengine, ikabidi msafara usimame. Bibi Zainab amesimama, anahangaika chini, vumbi limetimuka, msafara ukasimama. Msafara ulipokuwa umesimama, jeshi la Bin Ziyadi wakiwa na furaha, wanataka wafike mapema kwa Yazid bin Muawiya waweze kupewa zawadi zao walizoandaliwa kwa kumuua Imam Hussein. Wakaona msafara umesimama, unatuchelewesha huu msafara nini? Katumwa mmoja kwenda kuchungulia. Hivi mnafikiri alitumwa nani ndugu zangu? Jana Sheikh Muhammad Hashim alizungumza kuhusu Harmala. Kaenda kuchungulia kuangalia ni nini kilichosimamisha msafara huu. Familia hii mtume imesimama inalia. Wakakuta mwanamke ameanguka chini na Bibi Zainab anamhangaikia. Katoa jibu kwa Umar bin Saad, hali ilivyo ni mwanamke mke wa Imam Hussein ameanguka chini mjamzito. Basi akaambiwa mpandisheni tu, tuondoke. Kapandishwa mama yule katika kipando, akapanda, hajapiga hatua mbili tatu akadondoka tena, sababu uchungu hawezi kushikilia ndugu zangu, na vipando vile havina sehemu ya kukalia. Kuna vitu ukaa kwenye ngamia au farasi, ikiwa safari ni ndefu, hasa kwa kina mama, kuna kiti kinawekwa pale ili kidogo kiende sawa. Wale hawana vikalio vya aina hiyo, unakaa kwenye mgongo hivyo hivyo ni ulivyo. Akadondoka chini tena, ikafanyika hivyo mara mbili mara tatu. Wakaona kama vile wanatuchelewesha. Ni nini kilichofanyika ndugu zangu? Allahu akbar. Ni mal'un alipomrejea mwanamke yule alipodondoka, na wakaona kama wao wanacheleweshwa kufika kwa Yazidi kupewa zawadi zao. Alichokifanya ni kuanza akamtoboa yule mama katika tumbo lake. Mama mjamzito, badala umsaidie, akamtoboa katika tumbo lake, kichanga kile kikaharibika mpaka kikamchoma. Ndio hapa tunapokuwa tunamfananisha Muhsin na yale yaliyotokea kwa Bibi Fatima Zahra alipochomwa misumari, kichanga kile kikaondoka, kikafa pale pale, kakafukiwa pale pale. Watu wanaenda kufanya ziara kwa kichanga kile Muhsin, mama yake. Tizameni damu iliyovuja kwa mama huyu, ndugu zangu. Wafuasi, mnaona hii hali hivi, mnanielewa? Damu ilivujaje? Na kuna daktari gani aliyojitokeza hata kumwongelea hata damu? Sisi tulitoa damu tunaongelea wagonjwa. Damu ile ilivuja, mama hakuwa na nguvu, hakuna chakula, hakuna maji. Bibi Zainab anambembeleza, anamwambia twende tu, mke wa kaka yako, jikaze. Zainul Abidin anaona mama yake namna alivyo. Allah, mavazi aliyoyavaa yote yametoka damu, huwezi kumjua kuwa huyu ni mke mwema, mke wa Imamu Al-Hussein alayhi salam, kwa damu aliyokuwa imetoka katika mwili. Tunampokea mama huyu katika ardhi ya Karbala, anakuja anaanguka. Unampokeaje mama huyu ambaye tumbo lake limetobolewa na amemwacha mtoto katika jangwa la Karbala? Wa Hussein, wa ghariba, Wakina mama huwa mnawatembelea, wakina mama wakijifungua mnawapelekea zawadi. Huyu mke wa Imamu Hussein mnampa zawadi gani wakina mama? Wakina mama mnampa zawadi gani mwanamke huyu? Damu na kidonda kilichoko kwenye tumbo, hajanywa panado, hajaongelewa damu. Inasemekana alizimia, wala hakukiona hata kitoto chake, maskini ya Mungu. Imam Zainul Abidin akamwamrisha dada, akamwamrisha shangazi yake afukue fukue katika jangwa lile, amfunike pale. Kamezikwaje? Kamefunikwa sanda gani? Kama Hussein amefunikwa sanda gani? Ya Baba, wewe umeshauliwa, kwa nini na watoto hawa wateswe namna hii? Kichanga kiko tumboni kina dhambi gani ndugu zangu? Kinakosa gani kichanga kile? Uadui gani huu mkubwa namna hii? Chuki gani kubwa kiasi hiki? Allahu Akbar! Simameni wakina mama, mpokee, nyanyukeni. Mko Karbala, mko kwenye kaburi ya Aba Abdullah, nyanyukeni mumpokee mke wa Imam Hussein. Bebeni nguo mkamvalishe nguo zake zimeshaharibika. Chukueni mahijabu mvalishe baba huyu. Yawa mwenye maji achukue mpe mama huyu maji, mwenye chakula mpe mama huyu chakula. Ya Allahu Akbar. Sham, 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 Sham. Mama huyu ameingia katika mji wa Sham. Wallahi unaambiwa katika Albabul Maqati, wanasema mama huyu alikuwa amalizi saa moja kabla hajazimia. Kila mtu anazimia akikumbuka uzuri wa mtoto wake, akiangalia kidonda chake, akimkumbuka mume wake aliyeuliwa Karbala, akikumbuka watoto wake waliouliwa wengine katika ardhi ya Karbala. Mama huyu alikuwa akizimia mara kwa mara, kazi inabaki kwa Bibi Zainab alayha salam. Wameingia katika mji wa Sham. Mazingira ndio hayo kwa ufupi. Unatokea msiba mwingine katika mji wa Sham, msiba wa Ruqayya. Nataja kwa ufupi jamani, nirudi Karbala. Naelezea maneno ya Imamu Zainul Abidin aliposema Sham, Sham, Sham inanitesa, Sham inaniumiza, Sham ya Yazidi inaniumiza, Sham ya Muawiya bin Abi Sufyan inanitesa. Ya Rabbil Alamin. Wameingizwa katika mji wa Sham, wamekaa kiunyonge, ndugu zangu, sio maji wala chakula. Yazid bin Muawiya akachukua kichwa cha Aba Abdullah Hussein alayhi salam akakiweka katika chombo cha dhahabu, huku akawa anakichokonoa chokonoa, anakichoma kichoma hivi na mjiti, kichwa kinachoma choma na mishale. Wengine wanasema mshale, wengine wanasema kisu kile, hivi visu vinakaa kwenye ada hivi, amekiweka anakichokonoa, anakichoma choma namna hii kichwa. Huyu ndio Hussein eti. Watu wasitushangae tunapoiomboleza Karbala, ndugu zangu, haivumiliki, haijawahi tokea. Ndio aliambiwa la yaum kayaumika ya Aba Abdillah, siku yako haifanani na siku nyingine. Ndio tukasema kullu yaumin ashura wa kullu ardhin Karbala ya Abal Ahrar. Kichwa kinachoma choma, alafu anakipa maneno mashairi anayosoma, anasema wewe kichwa, ewe Hussein, si babu yako alijifanya eti anaharamisha vyombo vya dhahabu. Angalieni, angalia leo wewe Ambia babu yako mtume eti. Huyo ni Muislamu jamani. Namwambia babu yako aliharamisha tusitumie vyombo vya dhahabu. Leo ashuhudie nimekiweka kichwa chako katika chombo cha dhahabu na ninakunywa miski pombe kwa chombo changu cha dhahabu. Kisha anamwambia baba yako alijifanya katika Badrin na Uhudin na Hunain na Khaybar kutuulia wazazi wetu. Yaani Imamu Ali alayhi salam alichokifanya katika vita vya Badr, vita vya Uhud na vita vinginevyo, anasema leo nalipa kisasi kwa kichwa hiki. Leo anakichoma choma namna hii, anamwambia baba yako si alijifanya akaua wazazi wetu katika vita hivyo, leo nalipa kisasi. Kisha anamwambia, hayo ni mashairi ndugu zangu, hata sijasoma kwa sababu ya kwenda na muda kwa Kiarabu. Kisha anamwambia, si baba yako pia anajifanya kuwa yeye atawanyesha watu maji siku ya Kiyama. Sisi hatuhitaji maji hayo, sisi tuna mvinyo wetu hapa tunakunywa tena kwa chombo cha dhahabu, na ashuhudie ladha tunayoipata. Huyo ni nani? Huyo ni Yazid, anakichezea kichwa namna hii. Imamu Zainul Abidin, imamu wetu, anaangalia, natizama mazingira hayo. Ndugu zangu, kwa ufupi, walipokuwa katika mazingira hayo, Rabbil Alamin, wakakaa kwa muda mfupi. Binti mdogo ambaye alikuwa anaitwa Ruqayya, msiba wake umeshasomwa na mimi naenda haraka haraka kwa sababu hayaachiki haya. Ruqayya binti wa miaka 3 wa Imam Hussein alayhi salam, yeye alipoingia Sham, na hasa baada ya kuona mama yake mdogo au mkubwa huyu ambaye alichomwa na mshale na akatolewa mtoto yule akafa Muhsin, naambiwa Ruqayya alizimia kuanzia wakati ule, hakuzinduka kwa muda mrefu. Subhanallah, hadi ilisemekana ameshakufa Ruqayya hakuzinduka kwa muda mrefu. Na ile mwanzo kuzimia ni kama kidogo ilikuwa ni faraja kwa Bibi Zainab, kwa sababu kalikuwa kanamsumbua sana Zainab. Anamwambia Zainab, yuko wapi baba yangu? Kila wakati, na anaambiwa baba yako ameenda safari cha miaka 3, haijatimia miaka 3 vizuri, kadogo. Kila kiambiwa vile, baada ya muda mfupi, unajua watoto wanapokuwa na maswali mengi kila wakati wanakuuliza hilo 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 hilo, kama una uvumilivu unaweza ukamtukana, ukampiga, ukamgombeza. Anauliza hilo hilo kila saa. Kwa hiyo kakienda kirudi, shangazi yangu yuko wapi baba yangu? Naambiwa baba yako yuko safari. Abasi naye yuko wapi? Naambiwa yuko safari. Kaka yako Ali yuko safari. Wote wameenda safari. Ya Ruqayya. Sasa kalizimia kwa muda mrefu, kayatima haka maskini ya Mungu kadogo kanapendwa na baba yake. Tuliwahi kutaja msiba huu siku ya Ashura. Allah ya Ruqayya. Sasa walipokuwa wako Sham na Yazidi anachezea chezea kile kichwa, akazinduka kutoka usingizini. Kalipozinduka kutoka usingizini, akamfuata shangazi yake Zainab, akamwambia Zainab, wewe shangazi yangu, bwana, kila saa naambia baba yangu yuko safarini, bwana, nimemwona baba yangu amekuja, namtaka baba. Kila kakibembeleza akaambiwa bado hajarudi, asema mimi nimemuona sasa hivi baba yangu amekuja na amenikumbatia na tumekula chakula pamoja naye. Yuko wapi baba yangu? Akaambiwa nenda kwa kaka yako Imamu Zainul Abidin. Imamu alikuwa amewekwa kwenye kapembe hivi amejikunyata namna hii.
Anauguza vidonda vile vilivyotokea kwa kuburuzwa na mnyama na kile kidonda kilichokuwepo katika kichwa chake. Amejikunyata Imamu Zainul Abidin, ndugu zangu, akaambiwa nenda kwa kaka yako, kwa sababu Bibi Zainab alishindwa kumtuliza mtoto analia, akaona labda aende kwa Imamu Maasum, huenda akamuweza Ruqayya. Akaenda akamwambia, wewe kaka yangu, namtaka baba, sina hadithi nyingine, ninachomtaka mimi baba yangu tu. Imamu Zainul Abidin anamwambia nini unafikiri? Aweza akamwambia baba yako yuko safari. Kilichotokea ni Imamu Zainul Abidin akamkumbatia mdogo wake lakini anamuuliza, bwana kaka yangu, bwana umevuja damu, bwana unalia. Allahu Vilio vikatawala, akawa analia analia, makelele yale yakawafanya mpaka wanawake, kwa sababu hawakuwa mbali, wako karibu karibu, na wao wakawa wanalia, vilio vikawa ni vikubwa. Yazid ibn Muawiya na watu wake wanasikia makelele. Nini makelele haya bwana? Vilio vimezidi kwenye ikulu, vinazuia starehe za watu. Wabwana wakubwa wanapata vinywaji vyao, wanafurahia, wanachokonoa chokonoa, wanakichoma choma kichwa. Makelele na vilio hivi vinazuia starehe zao. Nini? Akaambiwa binti wa Imamu Hussein Ruqayya, katoto kadogo miaka 2 naendea 3, anamtaka baba yake. Amemwona baba yake kule, anamtaka baba yake. Ah, ni hilo tu, sawa. Oh, akiwa yuko hapo karibu na Imamu Zainul Abidin alayhi salam, Yazid ibn Muawiya akasema, chukueni hiki kichwa mpelekeni. Kichwa kilichokatwa alafu kimekanyagwa kanyagwa na farasi, kimekanyagwa kanyagwa, mpelekeni. Kikachukuliwa katika chombo cha dhahabu. Ah, Huseina, kichwa kinachukuliwa katika chombo cha dhahabu, kikafunikwa, kikatupiwa, kikaburuzwa hapo. Haya, chukua. Ruqayya alipoona namna hiyo, kichwa kile kiko pale kimefunikwa, wala hajajua, akakifuata kile kichwa, akamwambia Zainabu alayhi salam, ewe Zainab, mimi namtaka baba yangu, naniletea chakula. Lini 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 mimi nimekula bila ya kula na baba yangu Husaina? Lini mimi nimekula sijala na kaka zangu? Lini nimekula mwenyewe? Hapana, nataka baba, sio chakula. Akaambiwa hapo ndipo kwenye hapo ndio baba yako yuko. Alipoambiwa baba yako yuko hapo, Ruqayya alayha salam, Ruqayya akaenda katika chombo kile, akakifunua chombo kile, akakutana na nuru, nuru iliyotota damu. Akakiangalia, anaona bwana ni kichwa cha baba yangu. Anasema, nani aliyokata kichwa cha baba yangu? Nani aliyonifanya yatima katika udogo wangu? Nani huyu? Amekikumbatia kichwa cha baba yake, anamwambia baba yangu, bwana sioni mikono ya kunipa maji, bwana sioni mikono ya kunilisha baba yangu, mikono yako iko wapi? Kiwiliwili chako kiko wapi baba yangu? Katoto kameshikilia kichwa, kamekumbatia kichwa cha baba yake, kichwa kilichotota damu. Ya Rabbi, katoto kakawa kana Na kanafutafuta damu katika macho ya baba yake, macho ambayo yamedunda mshale wenye ncha mbili, mshale wenye meno matatu yaliyodunda katika macho ya Aba Abdullah, anayafutafuta ili apate hata kuangalia sura ya Aba Abdullah, sura ya baba yake. Mtoto yule akakumbatia kichwa kile, akalia, akapiga kelele na njaa aliyokuwa nayo na kiu aliyokuwa nayo na uchungu wa kuona baba yake namna alivyouliwa vibaya. Ya Rabbi alamin, ya Aba Abdullah. Akiwa ameshika namna hiyo, mtoto yule akaenda, anaenda analia, sauti inaendelea kupungua, inapungua. Ilianza sauti ya juu kwa kulia, inaenda inapungua, inapungua, inapungua mpaka akawa kimya, sauti haitoki tena. Zainab alayhi salam, Bibi Zainab kama kawaida yake akaona bora mtoto wa kaka yangu ambaye ananisumbua na baba yake kamelala, bora kamelala katika kichwa cha baba yake. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini Imamu Zainul Abidin alayhi salam, Imamu maasumu huyu, macho yake anaona, anamwambia ammati Zainab, anamwambia shangazi yangu Zainab, mnyanyue mdogo wangu, mtoe hapo mdogo wangu. Wallahi ni kama vile Zainab anamjibu Imamu Zainul Abidin, anamwambia ewe imamu wangu, tumwache pumzike, huenda tukimnyanyua hapo tutamwamsha, ataamka, ataanza kutuambia tena baba baba, na hakuna majibu. Imamu Zainul Abidin anamwambia la, mdogo wangu hajalala, ameshakufa saa nyingi, nyanyue. Katoto kanaenda kunyanyuliwa, kameshakauka saa nyingi, kameshafariki. Hapo pia kameachwa Shamu, kalizikwa huko. Haya, sasa msafara huu ndio huu sasa. Haina haja kutaja kisa cha Hindu, tumeshakizungumza sana katika manabiri hizi, na muda wetu umekuwa ni mdogo, ndugu zangu. Sasa tuko Karbala, tunawapokea hawa, tunawapokeaje hawa ndugu zangu? Subhanallah, mmeshaona hali zao. Mnampokeaje Zainab? Mnampokeaje Fatima Tusura? Huyu ambaye tunamweleza Fatima, falau damat hayatuka lam tazali ila yaumi alqiyamati tandubina. Ungewaona hawa mateka, Bibi Fatima Zahra ungewalilia mpaka siku ya Kiyama. Sasa huyo ni Bibi Fatima. Je, mimi na wewe ambao tuko katika mazingira haya? Subhanallah. Msafara ulipoingia katika ardhi ya Karbala, wakati wanarudi wamechoka, ndugu zangu, kama ambavyo tunasema siku zote, huwezi kumjua Zainab ni yupi, huwezi kumjua Ruqayya ni yupi, huwezi kumjua Umm Kulthum na Sukaina ni yupi, kwa namna walivyonyong'onyea, mili yao ilivyochoka. Siku 40 sio chache, ni nyingi mno. Kwanza Karbala yenyewe toka wameingia katika ardhi ya Karbala, wameingia tarehe 2 Muharram, walishachoka tayari. Alafu waje watembezwe kwa masafa haya kilomita zaidi ya 1200 na 300 wakitembezwa, ni masafa marefu mno.
Wanaingia katika ardhi ya Karbala, nasi tunyanyuke tuwapokee. Baada ya Imam Zainul Abidin kuambia tusirudi Madina, twendeni tukazuru wapenzi wetu. Imam Zainul Abidin kwenye uhai wake wote ilikuwa kila siku anatoka Madina kwenda kufanya ziara Karbala. Utajiuliza alikuwa anaendaje? Hiyo ndio imamu, kila siku hajawahi kuacha ziara ya Imam Hussein. Hayo ni maelezo ya Imam Zainul Abidin salawatullahi wasalamu alayhi. Ndugu zangu, wameingia katika ardhi ya Karbala wakiwa wanyonge. Imam Zainul Abidin akamkuta Jabir ibn Abdullah al-Ansari, huyu aliyeamrishwa na Bwana Mtume alipomwambia zuru qabra al-Hussein, nenda katika kaburi la Imam Hussein alayhi salam kamzuru. Wakamkuta pale akiwa na kijakazi wake na baadhi ya watu wake Atiya. Imam Jabir hakujua ni lipi kaburi la Imam Hussein, lipi kaburi la Abbas, lipi kaburi. Anayejua ni peke yake ni Imam Zainul Abidin ambaye ndiye alienda kuzika. Ndio akaanza kumwelewesha Jabir, hapa ndiko alipouliwa baba yangu Hussein, na hapa ndiko alipouliwa Abbas, na hapa ndiko alipouliwa fulani na fulani na fulani. Akatambulisha makaburi yale, na wote wale wakina mama na watoto wakiwa wanaona katika mazingira haya. Wakabaki Karbala siku tatu. Sio sisi tumekuja saa 5 na tumechelewa, wengi wetu tumechelewa amali, sijui kama tumefanya amali manyumbani au la, lakini tumechelewa, wengi wetu tumechelewa katika amali. Mwenyezi Mungu atukubalie inshallah kwa haya machache ya ziara na amali tulizozifanya, na atupe ziara, turuzuku tufanye ziara kwa Aba Abdullah salawatullahi wasalamu alayhi, tuingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Wameingia, wamebaki siku tatu katika ardhi ya Karbala. Walikuwa wanagaragara sana. Hizi siku tatu hizi, hata yalipokuwa yanakuja makabila yale ya maeneo hayo ya jirani kuwapa chakula, hawakuwa na hamu ya chakula, wao ni kugaragara tu katika makaburi, wanahamia hili, wanahamia hili, wanahamia hili, wanahamia hili. Msiba ukaja kwa mzito kabisa, ambaye ndio Imam Zainul Abidin.